Uski uski, iski ni real. Hatuwezi shindanga kuota ndoto. Sijui ka unanifeel, ka unanifeel, hands in the air, talipa bills. Hatuwezi shindanga mchoki mchoki. Leta mzinga, leta mzinga.
Majina naitwa D Sense, aka Digital Sense.
Kabisa.
Yes sir. Hivyo ndo wanitambua kwa streets.
Hapo sawa.
But I have a new name in the streets.
Ehe.
It's called Dan Mavela, aka Dan Marvelous.
Ehe. Kabisa.
Yeah.
Uski uski, iski ni real.
I'm a producer at this point.
Yeah.
I'm a musical writer, I'm a musical composer. Hiyo process yote yani niko fiti, directing pia, scripting my own videos. That's the capacity I've built to this point.
Kwa hivyo wewe ni msee.
I'm not just a musician. I'm all-rounded. Majorly, I have built my brand as a musician, but I had to equip myself with these other skills to survive, because the process is very expensive if you're supposed to pay for everything. So if you can be able to do some things for yourself, that will save you some cash. At the end of the day, we are in business. Yeah. Yeah, I've done it over 10 years. I began when I was in high school, just admiring the craft, challenging myself to come up probably with a verse and a chorus. Nikakua yani, na hivyo ndo tuliflow nayo mpaka saa hii, hatujaiacha kuido.
Ndoto, sijui ka unanifeel, ka unanifeel, hands in the air.
I found myself collaborating with artists and to the extent of having a group name, but it just seems that it doesn't last. It's like my craft pulls me to discover myself on, to discover my path on my own. Yeah, so sijai break out of a group because of beef, but probably growth na differences in interest, so where I feel like I should be going and someone else feels like we're going the other direction. Yeah, so I stand alone as Digital Sense, though we are forming a movement called Leboni Legit. That is how we move as a pack. Yep. Trying to draw back hii craft imeni surprise. Imeni surprise, imefika places sikuwa na imagine. I can be absent but present at the same time. And nani craft imeni teach a lot about just being occupied with something that you really love. But as we go forward, we also have to make structures to pay the bills. But for me, I would say it has really surprised me in terms of even the creation itself, that there are songs of mine that I just sit down and listen to and I'm like, wow, hii nayo imetoka wapi, you got. So it even starts to wow me before it gets me to a point of what it has even done for me. From the word go of how I can create and just sing it out and someone appreciates it and feels like, wow, you've communicated a very important message to me. That for me is a highlight I can say I can stand with for a long time. Yep.
Give up on me, please, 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 please.
Yeah.
Yeah, I've done collaborations with two major artists. One is the Cannibal Chosen One from Ukoo Flani, and the other one is Ekodida, Prezo Ghetto. So those are the two artists that I've been looking up to even before I started music. One of them was someone I used to check back in high school, and I could really feel his vibe even in The surrounding, even the other guys we used to chill with, yani ni watu walikuwa wanatambua hiyo mbogi sana. So the people have come to appreciate by the fact that we could just sit down and do something and not complicate the process, you get. They're very real people, yani down to earth. Okay, of course, when you cross their path, manze unajua ni maji, and that's how it's supposed to be in the streets. Lakini sasa ile kitu iko ni when you're there with a genuine intention, you find brotherhood. And that is one thing I treasure in both of them. I found people just beyond just doing music. It's not eti tufanye nao mziki ndio ikuwe kubwa ndio ini blow. We started working from a very friendly point. Yep.
And the murderous influence of the fire.
Rongai City 125 City.
Kabisa.
I've been here for the longest while. Nilikam huku nikiwa Raima.
Ehe.
Tulikuwa tuna move to, but this is where I've discovered my craft. This is where I've met friends. This is where I've met friends who are close as family. This is where I've been embraced. You get, my craft has found meaning here. Yani, this is where it goes down. Yani, tuna represent kutoka 1 to 5 Rongai, going to the world, yani, na tujitichi. Yeah.
Kunichomea idhaa, oya sichezi na fuliza, strike kunichomea.
Pettiness too for a long time imekuwa ina to hold back. People pia are not business minded, so my feelings ni mob. So as in we just want things to happen miraculously, but when one of us has a brilliant idea to probably deal with it, support inakuanga ni ya mdomo sana yani. Mouthing ndio kitu watu wako fiti yani hizi streets, lakini ikifika ni action time yani manze msee ametokea na kimchuma kina mabullets, so umekuja kudu unacheki. So yani talk talk ndio mingi kwa streets yani, lakini raundi hii imekuwa tu ni tufanye shughuli, wacha shughuli ijiongelelee, tu plan hizo ideas, na kaa huwezi buy into them wenyewe nyamaza tu kaa yani we ni hater yani. If all you can do is hate, just shut up manze yani. Hatuna time yako yani.
Weze resist kaki na D Sense.
Mi naweza kuambia mi nastukanga sana juu mi napatananga na talents kwa streets hadi nastuka wa huu ni wa Rongai na simjui, unaona. So ile kitu mi naweza ambia the new generation ni msitii ile chuki sisi tulishikilia. Si tulikuwa wapeti sana, huwezi taka kuona muri wako eti sijui amecheza wapi imekubamba. It's all about competition na tuna compete over hata paini kenyeni, badala tu bake ingine big, alafu sasa tuone ukikatiwa pisi yako big kaa utaongea sana, unaona. So let's focus on first kuingia game, tukuwe tunasikika majorly, si vimaina. Tusikuwe na hiyo chuki ya ujinga yani support hiyo kismat labda ni ya huyo msee, unacheki, be happy, but we jua hata kama huyo msee atarudi kusaidia wewe kipersonally, of which ni poa yani kukumbuka, but hata kama atakufungulia, atakuwa amefungulia hii mtaa hiyo window of opportunity, kamera zikiturn, we are able manze to shine also. Unacheki wa Nigeria venye wana allow, they allow new, yani they've built a system that allows new creatives into the scene. Juu sasa yani wewe na baba yako mnabishania the same opportunity, hiyo ndio ufala inaendelea. Lakini chuki tu kidogo yani tukiweka nje, na wewe mwenye unakaa mrespect wale watu wako pia yani, unacheki hiyo ni kitu ya maana. Na every industry that is thriving ina thrive on just that simple thing yani umse labda hana doka wewe, lakini respect ni something that cannot be bought with money, unacheki. Na hiyo kuna code ya street lazima tu tuheshimu, lakini wewe kaa hivyo unakaa unaona wewe ndio kusema, wewe kama mtu tutakukaribisha, Kiti ucheki venye vitu zinaendanga, uimbe, waimbie, ujue si eti ya watu ni wakubambwa. Kuna lazima mafike mahali utulie, moto itakuisha, ujue manzee respect ni kitu yani utahitaji saa zile uko in silence, unajua. Blessed love, divine sense, digital sense everywhere.
Cheza chini, ati unajiamini, ati unasema nini, na si unabonga mingi.
Eloge ni producer tulivibe toka time tulido track na Cannibal akakama across, so hata tukikam kupatana ilikuwa okay, ashacheki oh, and your D Sense, tukavibe tu hivyo yani, ikaingiana, tukafanya project moja time fulani. Kulikuwa nikaa ni revolution ina awaken through the creative industry, so kuna track tulifanya na yeye ikapata pata attention kidogo. Haya, kuna track ingine tumefanya inaitwa Legacy. Legacy ni kitu funny kwa sababu ni ngoma nilikuwa tu naimba juu probably situation nilikuwa nafikiria ina happen hiyo time, haikuwa happen hiyo time, but eventually ili happen, unaona. But on the other hand, those are just projects I partner with outside producers because unajua sometimes change of environment brings out a different feel to your music. That is one thing people appreciate in my music, the diversity, unaona. But I'm working on an album inaitwa G2 kwa Stu, na nime engage artists kadhaa wenye si vibe yani, na wengine wao ni family yani, bado ni label ni legit, unacheki. One of them is The Unique. Hata yeye ndio actually his song is the one that has given the album a title, unacheki. Alido ngoma inaitwa Misunderstood, but kuna pale anasemanga G2 kwa Stu, and that really defined where I wanted this album to go. So it's all about breaking hizo. I'm trying to teach other people something different, unaona, by starting with me. Kitambo ilikuwa hata hey, manze mnaweza kuwa ni best ya mtu for 5, 10 years, even 6 years in music, na eti namjai do track, unacheki. That level of selfishness, walai, hiyo ni kitu imetu hold back for a long time. Patana na Mori, ingieni studio, jamini, you never know when that song will just come to really either bless someone, inspire someone, unacheki. Ama itakuja ikuwe ni blessing pia kwako, unacheki. Tuache tu pettiness ndogo ndogo, yani tunaenda si wote. Let's leave all behind bana, tuache. As long as you don't waste my time, unajua you don't take for granted what I do. May believe there is no one that is too small for me to collaborate with. Big up yourself everywhere. Divine Sense, Digital Sense. Big up DJ Thamos, one of the major key players kwa hii hiyo album. Big up The Unique, big up Shalix. Tumepeleka msanii by the Dubai bana juzi, kifam tu kismat kaingiana. One of us is abroad na tunataka tu fish out, yani twende tuokote hizo tukizirudisha huku. Big up.
Hata wakileta kichwa sana, lebo ni legit tutabishana.
Naitwa Sensi. Yeah, you already know ka unajua hiyo vibe. So Sensi me, okay, nisha do audio. Probably ndawarushia nionjeshe, lakini video naishoot tu, naishoot very soon, so mtakuwa nayo hata msi stress. But in the meantime unaweza ingia YouTube cheki project inaitwa You Don't Know Me. Iko pale YouTube na pia inabonga tu vibe, inaweza kubamba yani kiplani, so check it out, you never know. Yeah, tunaweza kuwa si ndio. Wewe tuchukueni game, masaa ndio hii, hakuna masaa ya kungoja, tuingie tuchukue kenye tunachukua pia. Blessed love, hakuna kujitisha. Blessed.
Leta mzinga, leta mzinga, leta mzinga, tuwezi shindanga mchoki mchoki, leta mzinga.